Hata wenye wanasema wanamjua hawamjui. Hata mimi simjui. Sababu sijakaa na yeye, sasa siwezi mjua. Mtu ambaye hujakaa naye utasema unamjua. Lakini wacha leo tumjue.
Madhabahu, kanisa, wageni wa commissioner, namsalamia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Rose Befalin Alembi. Kwetu ni Maseno na ACK ndio yetu Maseno, St. John's Esianganyi. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Huyu alizaliwa kama nilimzaa na miezi 6.5. Nikapelekwa huko Pumwani, nikakamua maziwa, akakanywa na serenji ya shindano. Alizaliwa na grams 1500. Kitambo nipewe yeye afikishe kilo 2, nilikaa Pumwani nikikamua maziwa. Nilipoenda kutoka ward nikaenda, wakasema wenye wamefikisha kilo 2 wafurute vitanda wapeleke nje. Karibu niruke, nikashindwa hata nauli ya kutoka Pumwani mpaka mahali tuliishi. Sikuwa na simu ya kupiga niambie mama Naomi nimepewa mtoto. Naomi alikuja jioni, Senje Masaha alikuja. Nikamwambia Senje tunaenda. Akaniambia hapana. Wapi mtoto? Nikamwambia na huyu. Akaniambia kwa wapi? Kwa sababu kilikuwa kitu kidogo kabisa. Nilikuwa nimeweka kwa kitanda, nimekaa, alafu nimejifunika na shuka. Senje akaniuliza, Rose, wapi mtoto? Nikamwambia mtoto ndio huyu. Akafunua, akamuona. Alienda nyumbani akaambia Naomi, Rose amepewa mtoto, anastahili kurudi nyumbani. Asubuhi na mapema kabla hajafika saa 1, Naomi alikuja na nguo za mtoto. Akalipa pesa kabisa, akakuja kama ako na risiti kwa mkono. Akaniambia Rose, transport ndiye upande gari fulani uende kwa nyumba. Nilienda kwa nyumba, nikafika nikapata mfanyikazi wake alikuwa na wakanipikia nikakula. Fika jioni akakuja, tukapanda, akaenda akakata gari, tukafika kuja Kisumu, akanipeleka paka Maseno. Yeye pia akapita akaenda kwao. Nilikaa nyumbani na leo alinisumbua na magonjwa, sikuwa na uwezo ya kufanya. Hata ukiandika telegram majibu hakuna. Sasa nilisubaa tu na yeye huko na mama yangu. Mama alikuwa tunapeleka Maseno. Maseno Hospital alikuwa anaitwa Bahati Hujaribiwa. Kwa sababu waliniambia kabla hajafikia wakati nisimpeleke kliniki. Lakini alipofika Disemba nikapeleka kliniki. Nurses wa Maseno walikuwa wanampenda, alikuwa anaitwa Bahati Hujaribiwa. Nilikaa na yeye akakaa vizuri, tulikuwa tunaishi. Nilisema hata kiboko siwezi piga mtoto wangu kwa sababu sikujua atakuwa mtoto. Bahati mzuri Mungu alimlinda, akawa mkubwa, akanijua mimi ni Rose, akajua mama ni mama. Alafu akakaa, mama akaona ako na shida, hawezi kumwacha kwa boma peke yake, alitafuta baba yake. Baba yake alikuja kwetu, mama akamwambia shida ya mtoto, akamwambia hana mtu wa kulinda mtoto. Akipata mlinzi atakuja kumchukua. Haraka haraka akapata mama Diana, akakuja na yeye Maseno. Wakakuja wakafanya nini? Wakaambia mama sasa tunaenda na mtoto. Mama naye akamwambia mtaniwacha na huzuni, si muendi na mtoto, muache tu, endeni, kesho mimi naleta mtoto. Alichukua nyanya zake akapeleka leo paka kwao. Tulikaa muda, nikauliza mama, leo ni mzima? Mnasikia leo ni mzima? Mama ananiambia mimi sijui kama ni mzima. Mama leo alikufa. Mama anijibu. Lakini ilifika wakati mwenyewe alinitafuta. Alikuja kwetu huko baada ya miaka. Nikasikia ako nyumbani, nikaenda nikamuona, nikampata analima. Nikamsalamia, habari ya mkulima, akanijibu. Ni habari ya mkulima, unanitambua mimi? Akaniambia hapana, na analima. Unanijua? Hapana. Na nikamuuliza kwa mara ya 4, ukifikiria kwa makini baba, mimi ni nani? Akaniambia labda wewe ni mama yangu. Nikalia, lakini hakuniona, nikapanguza machozi. Nilipopanguza machozi nikamwambia, leo ni nini mbaya umekuja Maseno? Unateseka? Akaniambia hapana, leo niliamua nikuje nitembelee shosho yangu.
Nikamwambia haya, sasa ni vizuri, maliza kulima na ukuje tu, nataka nikuibe twende na wewe, kwa sababu mama akikupata tunaenda na wewe atakataa. Tulienda na yeye akanitembelea, tukakaa, watoto dada zangu wakamshangilia, akarudi. Sasa alikuwa anajua mimi niko, tulikuwa ninamsalamia, anakuja ananitembelea, anarudi. Tukakaa hivyo mpaka wakati huu, mpaka tukaenda, mpaka akaenda akagraduate Kisumu, akaenda Nairobi, akaniita hata Nairobi huko. Wakati alisema, mlisikia akisema alikuwa ninja. Hiyo wakati tulikuwa na yeye, ni mimi ndio nilikuwa nauza sigara na mboga nje ya geti. Kwa mengi yote siwezi sema ni kwa sababu tuko kanisani. Kwa hayo machache nimesema, mnichukulie hayo. Asanteni sana.
I was called Bahati Hujaribiwa because nurses didn't know what to do with me because I didn't have bones. My bone formation was not there. When I was young at my grandma, kwa shosho yangu, hii mkono nilikuwa na cause drama watu kuja kuona. Ningekuwa naitisha pesa ningekuwa nimelipwa because nilikuwa naweka mkono chini ina turn 360 degrees because I have bone formation. Hii mwili mnaona, mimi sikuwa na mshipi, singeweza funga sababu sikuwa na kiuno. I didn't have a kiuno iko kuwa. So ni bahati hujaribiwa hivyo. Sasa hii bahati ndio hii. So hiyo ndio ushuhuda ambayo, na two, nilitoka kwake kama mimi ni mdogo sana. The other thing amesema leo kwa umati, wengine hawajui. Na nikakaa miaka mingi sikuwa namjua, nikamsahau. Mimi sikuwa najua Mama Florence mama yangu mbele ya Mungu. I never knew. But eventually in life when circumstances forced, nikaenda kutafuta, sikuwa natafuta yeye, nilikuwa natafuta shosho yangu, nilikuwa najua. Yeye hata sikuwa najua jina. Hata sikujua ni mama yangu, mimi nilikuwa namuita Rose. Nilikuwa mdogo, sikujua ni mama yangu, nilijua mama yangu ni shosho. So mwenye niligundua baadaye at 20 something years, nikajua ule ni shosho. Ndio shosho, huyu ndio mama. So siku moja nikaenda kwa shosho yangu Maseno. Na venye nilifika huko ni ushuhuda ingine because sikuwa najua, nilijipata tu nimefika huko. Lakini mama mwingine akakuja kutoka kwa gate, akanisemea habari ya mkulima, na nilikuwa nalima shamba. Nikamwambia mzuri. Na mimi nimjua nalima, nikiendelea tu sikushughulika sababu sijui ni nani. Akaniambia, akanisimamisha sasa, akaniambia kuja. Vile nilikuwa naenda akaniuliza unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Ai, akaniuliza tena na tena, akasema hapana, mimi mama yangu hata simjui, hata kama ni mama yangu mimi nini sijui. Na akaniambia yeye ni mama yangu. Nilikuwa tu mzee hivi, sikuwa najua yeye. Hata sijui kama yeye alikuwa anajua, bado alikuwa ameambiwa niko, maybe alikuwa amenisahau hata yeye pia sijui. So wengine wenu mko na wazazi hapa, mmekaa na wao, mmewalea watoto, watoto wanaita mama kila siku kila siku. Mimi nimejua mamangu nilikuwa mzee. Ya mwisho amesema, ambayo niliwahi sema kwa uwanja hapo kadhaa ni mchezo, mwenye ambaye alianza kunifunza kazi ya hawking ni yeye. Venye alitoka, venye alienda Nairobi mara ya kwanza, baada ya kukua kwa street kidogo kama chokora, yeye baadaye nikamuita, nilikuwa nahangaika lakini nikasema yeye anahangaika zaidi. Nikaita Nairobi, tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja room 10 by 10. Tunatandika kitanda, tulikuwa tu mattress tungine, tunaweka vichwa tu peke yake, tunaweka vichwa peke yake kwa mattress, miguu yote iko kwa simiti. Ilikuwa mimi na wasichana wake wawili wadogo, nitawaambia leo. Mama Joy yuko wapi? Joy huyu ni mama ya Joy na brother ya mama ya Joy na mfanyikazi. Tulikuwa watu ngapi kwa nyumba 10 by 10? Tulikuwa tunakula one meal in a day. Sisi tulikuwa na kazi. Sasa yeye akaanza kazi ya kuuza sweet na sigara kwa stool. So ukisikia mimi nilikuwa hoka, that's the season nilikuwa hoka, na si kitambo, ni miaka kama 15 imeisha. Baadaye ndo nikatoka hapo nikapata kazi ya prison, hivyo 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 nikafika hapa penye niko. Sio ni ushuhuda. Sasa wewe hujai kuwa chokora, wewe hujai kuwa hoka, wewe hujai lala njaa na unalia shida, unakula 3 meals a day. Surely, kwa nini usikuwe president? Kama chokora anaweza kuwa commissioner, kama hoka anaweza kuwa shujaa, kama warder, prison warder anaweza kuwa commissioner. Kwa nini wewe ambaye hujaihangaika usikuwe president wa Kenya? Hiyo nasema tu hivi ndio tukue encouraged. Ya mwisho kabla nikaribishe familia yangu, hope wako hapo karibu. Mimi kwa kazi yangu yote sijawahi promotiwa. Nasikia watu wananipigia simu, nisaidie promotion, nisaidie promotion, nisaidie transfer, nisaidie transfer. Those are very petty things. I'll tell you.
Promotion will not take you anywhere. Transfer, mimi nimefanya kazi, hakuna mahali sijafanya kazi. Nimefanya kazi Garissa, nimefanya kazi Kilifi, nimefanya kazi Turkana, na mimi sijai appeal transfer yangu. Nikipewa transfer mbio, nikipewa transfer, lakini napata mwalimu anafunza Manyala, anataka transfer kwenda Shatsala, surely, na ananipigia mimi kama commissioner nimsaidie. Hiyo ni vitu ya ndogo ndogo sana. Nasema hivyo kwa sababu people should think big. Kama mimi nilikuwa askari wa kawaida, constable, sijai promotiwa. Nimetoka constable nikasonga kwa kazi ingine ingine, nimefanya TSC miaka 7.5. Watu TSC wananiambia niwasaidie promotion na mimi sijai promotiwa. Lakini sikatangi, wengi wamepata transfer through mimi, wengi wamepata promotion through mimi, so siwezi kataa, lakini nasema tu kwamba my challenge to you is that think big, think without the box, don't think within the box.